ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, khutba yangu ya leo insha Allahu ta'ala inasema wasailu liilaji takhwifi shaitani lilibadi min alfaqri, njia za kuweza kutibu hofu ya sheitan ambayo anayoieneza na kuisambaza kwa huyu mwanadamu katika kuogopa ufukara au umasikini. Hii ndiyo itakuwa hutuba yangu insha Allahu taala, kwani kila unapoyazungumza maradhi au matatizo, baada ya hapo kunatakiwa uyazungumzie yale ambayo yatakuwa ni tiba au ni dawa kwa yale maradhi ambayo uliyoweza kuyazungumzia. Kwa hiyo leo insha Allahu taala hii ndiyo itakuwa hutuba yangu. Hakuna mwanadamu ambaye haogopi ufukara. Kila mwanadamu katika mgongo huu wa ardhi anaogopa kitu kinachoitwa umasikini, anaogopa kitu kinachoitwa ufukara. Sasa ni njia gani ambazo zitakuwa ni sahihi zitatupelekea kutibu maradhi haya ya hofu ama haya maradhi ya uoga ambayo chanzo chake ni sheitan, anawahofisha wanadamu kutokamana na ufukara, kutokamana na umasikini, mpaka kumpelekea leo mwanadamu kwenda kuyafanya mambo ambayo ni ya hatari, Mambo ambayo yanakeuka sheria kwa ajili ya kwenda kujifaidisha na kunufaisha nafsi yake ili aweze kuwa tajiri. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, hunaka wasailu kathiratun, kuna njia nyingi liilaji mushkilati takhwifi shaitani lilibadi min alfaqri, kwenda kutibu matatizo ambayo ya ufukara yanayosababishwa na huyu sheitan, yanayosababishwa na kiumbe ambaye aliyotolewa katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Njia zipo nyingi sana. Wa min hadhihi alwasail, miongoni mwa njia hizo za kuweza kutibu maradhi haya ya ufukara au maradhi ya kuogopa ufukara au masikini, athiqatu fi wa'di llahi wajtinabu wa'di shaitan. Mimi na wewe tunatakiwa tuwe na imani thabiti, tuwe na imani madhubuti, tuwe na imani ambayo ni imara katika kuamini ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujiepusha na ahadi ambayo kwamba iliyotolewa na shaitani. Faajaban, ajabu iliyoje leo, mimman yasma'u linushi al-aduwi al-mubin, kwa yule ambaye atakuwa anasikiliza naswaha au anasikiliza mawaidha ya adui ambaye aliyekuwa wazi, adui ambaye ametangaza vita kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na adui ambaye ametangaza vita kwa huyu ambaye ni mwanadamu. Wayatruku wa'da arrahmani alqa'il, na anakwenda kuiacha ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye aliyesema, wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaahidi kwa kule kutoa kwenu sadaka, anawaahidi kwa kule kutoa kwenu zaka, atakwenda kuwafutia dhambi zenu, atakwenda kuondolea zile ambazo ni dhambi mlizozifanya katika ulimwengu huu kwa kutoa kwenu sadaka. Lakini pia Allah Jalla fi ula atakwenda kuiongeza mali yenu ambayo mumeitoa kwa sababu ya kutoa sadaka au kwa sababu ya kutoa zaka. Wallahu wasi'un alim, Mwenyezi Mungu ni mkwasi, Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye uwezo zaidi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ni mjuzi kwa kila jambo ambalo linalofanywa na kiumbe chake. Hii ni Suratul Baqara aya 268. Hili ni jambo la kwanza ambalo litampelekea mwanadamu kwenda kusalimika na kitu kinachoitwa ufukara, kwenda kusalimika na jambo ambalo linaloitwa umasikini. Jambo gani? La kwenda kuamini ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ajiepushe na ahadi ambayo iliyotolewa na sheitani. Ahadi ambayo aloitoa sheitani tuliweza kuangalia katika hutuba ambayo iliyopita. Ash-shaytanu ya'idukumul faqra, sheitani ndiye ambaye anawaahidi nyinyi mnapotoa sadaka au mnapotoa zaka mtakwenda kuwa mafukara, mtakwenda kuwa masikini. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutoa kwetu zaka na sadaka ametuahidi atatuongezea ile mali, na vile vile tutapata msamaha wa Allah kwa kupitia yale madhambi tunayoyafanya kwa ile sadaka ambayo tunayoitoa au zaka. Wa min ilaji takhwifi bilfaqri, na miongoni mwa njia ambazo zinazotupelekea kuutibu ufukara au umasikini, alisti'adhatu billahi min alfaqri. Kila mu'min anatakiwa awe na sifa ya kumuomba Allah jalla fi ula amuepushe na ufukara. Kila mu'min anatakiwa ajilinde kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa jambo ambalo linaloitwa umasikini au ufukara. Falladhi khalaqa alfaqra huwa Allah, yule ambaye aliyeumba ufukara na umasikini ni Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhi yu'idhuka minhu huwa Allah, na yule ambaye atakuepusha na ufukara na umasikini sio mwingine ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Wakana sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa Mtume rehma na amani zimshukie yeye, yastaidhu min alfaqri fayaqul, akijilinda kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na ufukara na umasikini, akisema maneno haya: Allahumma inni a'udhu bika min alfaqri, ewe Mwenyezi Mungu, hakika yangu mimi najilinda kwako ya Allah kutokamana na janga la ufukara, walqillati, na najilinda kwako na uchache wa mali, wadhillati, najilinda kwako kwa unyonge na udhalilifu ambao unatokamana na ufukara. Hii ni dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa ana sifa ya kumuomba Allah amuepushe na ufukara, amuepushe na umasikini, lakini pia anajilinda kwa Allah amuepushe na uchache wa mali, amuepushe na unyonge na udhalilifu unaotokamana na ufukara au umasikini. Hakuna asiyejua na kutambua mtu anapokuwa fukara huwa hana hadhi mbele ya jamii. Mtu anapokuwa ni masikini hana nafasi wala hana cheo katika familia yake au katika jamii ambayo iliyomzunguka. Mtu huyu siku zote anakuwa ni mnyonge, siku zote anakuwa ni dhalili. Kwa sababu gani? Haonekani kama yuko na mchango katika familia kama ile. Ni tofauti na mtu ambaye mwenye mali, kunapotokea tatizo la familia, anapounyoosha mkono wake na kuwatoa watu kwenye lile tatizo, anaonekana yule ndiyo mtu ambaye mwenye thamani, na watu wanamuheshimu, wanampa hadhi, wanampa na cheo zaidi kuliko yule ambaye ni fukara. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam, miongoni mwa dua ambazo alikuwa akiziomba kwa Allah jalla fi ula, alikuwa anamuomba amuepushe na ufukara na uchache wa mali na udhalilifu na unyonge. Rawahu an-Nasai, hadithi imepokewa na An-Nasai, utaipata kwenye kitabu chake nambari 4 ukurasa 451. Sheikh Albani kaisahihisha hadithi hii fi sahihi Abi Daud, kitabu nambari 5 ukurasa 269. Fal isti'adhatu billahi min al-faqr, pale mu'min anapokwenda kumuomba Allah amuepushe na ufukara. Wal imanu bi anna al-ghina wal faqri biyadi llah, na kuwa na imani ya kwamba utajiri na ufukara upo kwenye mkono wa Allah subhanahu wa ta'ala. Min tauhidihi, hii ni miongoni mwa kumpwekesha Allah, hii ni miongoni mwa kumuonyesha Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mkwasi, ndiye ambaye anastahiki ibada, ndiye ambaye anastahiki kutegemewa katika kila jambo. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, wa annahu huwa aghna wa aqna, na hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye anapeana utajiri na ndiye ambaye anahifadhi mali ya yule ambaye aliyempa utajiri. Huyo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye ambaye anatoa utajiri kwa mtu na yeye ndiye ambaye anaihifadhi na kuilinda mali kama ile isiweze kuondoka kwa yule mwanadamu, bimaana asiweze kufilisika mwanadamu yule. Ni wangapi leo ambao tunawajua walikuwa matajiri lakini leo wamefilisika? Ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye aliyewapa utajiri, na Allah Jalla fi ula kwa hikma yake ndiyo akaenda kuutoa ule utajiri kwa yule ambaye aliyemkabidhi ule utajiri. Kaangalie Suratu Najmi aya nambari 48. Waqala jalla wa ala aidan, na amesema Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine, inna rabbaka, hakika ya Mola wako mlezi, yabsutu rizqa liman yashau wa yaqdir, ndiye ambaye humpa riziki anayemtaka na ndiye ambaye humnyima riziki anayemtaka. Allah Subhanahu wa Ta'ala humpa amtakaye kutokamana na mali, kutokamana na uwezo, lakini Allah Jalla fi'ula ndiye ambaye humnyima pia anayemtaka.
Leo unapomuona tajiri, jua Allah subhanahu wa ta'ala arada, alitaka yeye mwenyewe ayakuna dhalika arrajulu ghaniya, yule mtu awe tajiri. Na unapoona mtu leo ni fukara, kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka yule mtu awe fukara. Hakuna masala ya kwamba mimi mbona siendelei kimaisha, yaonekana hapa kuna mkono wa mtu ndio maana sipigi hatua siku zote. Hapana, anotoa ni Allah na mwenye kupokonya ni Allah na mwenye kumnyima mtu ni Allah. Innahu kana biibadihi khabiran basira, hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa habari na vile vile anajua kila ambacho anachokifanya mwanadamu katika dunia hii. Kaangalie Suratul Isra aya nambari 30. Wa minal wasaili kadhalik, na miongoni mwa njia vile vile za kuweza kutibu janga la ufukara au umasikini, adduau bikathrati lmali, ni kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akupe mali nyingi, wasaati riziki, na uwe na nafasi kubwa katika upande wa riziki. Mwanadamu hajanyimwa kuomba mali kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unapokaa unatakiwa ima ni baada ya sala au wakati wa usiku ikiwa umeamka, Allah jalla fi ula ameteremka wingu wa kwanza, ikiwa ananadi, ni nani mwenye matatizo nimtatulie matatizo yake, ni nani mwenye haja nimkidhie haja yake. Una uwezo wakati huu kumuomba Allah jalla fi ula utajiri. Una uwezo wakati huu kumuomba Allah akujalie riziki ambayo ni kubwa, riziki ambayo itakusaidia kwenye dunia na kuwasaidia wengine. Fa'ala almuslimi, ni juu ya Muislamu ayad'uwa linafsihi wa liikhwanihi, ajiombee yeye mwenyewe nafsi yake na awaombee ndugu zake, bikathrati lmali, wawe na mali nyingi. Haithu daa sallallahu alayhi wasallam li Anas radhiyallahu anhu, kwa jinsi Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuombea dua sahaba wake ambaye ni Anas, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, bikathrati lmali walwaladi, awe na mali nyingi pia awe na watoto wengi. Huyo ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini mbali na kwamba awe na mali nyingi awe na watoto wengi, walbarakati, watoto wale wawe na baraka na mali ile iwe na baraka. Leo unaweza kukaa ukamuomba Allah jalla fi ula kuwa na mali nyingi, uwe na watoto wengi, kweli Allah subhanahu wa ta'ala akakupa mali, lakini mali ile ikawa chanzo ni balaa, mitihani, kila aina ya matatizo unayapitia kutokamana na mali uliyoiomba kwa Allah. Lakini pia yawezekana Allah akakupa watoto wengi, lakini cha ajabu watoto wale ikawa ni mtihani mkubwa, ikawa ni balaa mkubwa katika maisha yako. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ulimuomba Mungu akupe mali nyingi, ulimuomba Mungu akupe watoto wengi, lakini hukumuomba baada ya watoto wengi na mali nyingi pia viwe na baraka vitu hivyo. Kwa hiyo unapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala chochote unachotaka katika mali, ajalie baraka ndani yake. Faqala, Mtume akasema kwenye dua yake, Allahumma akthiri malahu wa waladahu, ewe Mwenyezi Mungu na kuomba kithirisha, fanya wingi mali ya Anas na ufanye wingi vile vile awe na watoto. Wabarik lahu fima a'taitahu, na umbariki, maana yake utie baraka katika ile mali nyingi ambayo utampa na wale watoto wengi ambao utampa. Kwa hiyo unapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala, muombe Allah katika kile unachokiomba vile vile akitie baraka ndani yake. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii imepokewa na Imamu al-Bukhari. Ni hadithi ambayo utaipata kwa nambari 6380. Muslim kaipokea kwa nambari 2480. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Tirmidhi, utaipata kwa nambari 3829. Ikhwata al-iman, Ndugu zangu katika imani, faduau bikathrati lmali, ile dua ya kumuomba Mungu akupe mali nyingi, ma'al isti'adhati billahi min alfaqri, pamoja na kumuomba Allah kuepushe na ufukara na umasikini. Minal imani billah, ni miongoni mwa mambo ya kumwamini Allah jalla fi'ula, wa tawakkuli alayhi, na kumtegemea Allah jalla fi'ula, wa thiqati bihi, na kuwa na imani thabiti kwa Allah jalla fi'ula. Unapotenga muda ukakaa ukawa unamuomba Allah akupe mali nyingi, ikawa unamuomba Allah akuepushe na ufukara na umasikini, lakini pia ukamtegemea Allah katika kile ambacho unachokiomba, na ukawa na imani tosha ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kunipa jambo kama hili, wallahi ni miongoni mwa iman, ni miongoni mwa mtu ambaye anamuamini Allah jalla fi'ula, ya kwamba ufukara anauepusha ni Allah na utajiri mwenye kuuleta ni Allah jalla fi'ula. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, fa inna man yatawakkal ala Allah, hakika yule ambaye atamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala haqa, ukweli wa kumtegemea, fa inna Allah yakfihi amrahu, hakika ya Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kumtosha yeye katika jambo lake au mambo yake. Qala jalla wa ala, Allah amesema fi kitabihi, katika kitabu chake, waman yatawakkal ala Allah, na yule ambaye atamtegemea Allah jalla fi ula, fahuwa hasbuhu, hakika Allah anamtosha, hakika Allah anamtosha mtu huyo. Wapenzi katika imani, watu wengi wanafeli mahala hapa katika jambo la kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Unaweza kumkuta mtu hataki kufanya kazi, hataki kujishughulisha, hataki kujituma, lakini ukimuuliza anakwambia tawakkaltu ala Allah, mimi nimetegemea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. La, bal tawakkalta ala Allah, bali umefanya uvivu na kubweteka kwa Allah. Allah hamtaki mtu huyo. Wakati mmoja Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, baada ya swala aliona grupu la watu limekaa, akawauliza, munafanya nini? Mbona mumekaa baada ya swala? Wale mabwana wakasema, sisi tumetegemea Allah subhanahu wa ta'ala, yani Allah jalla fi'ula, kwa hii ibada ambayo tunayoifanya atatufungulia milango ya riziki, atatupa riziki. Ndiyo maana tumekaa hapa, tumemtegemea yeye atupe riziki. Umar aliyasema maneno haya, la yaqudanna ahadukum, asijaribu kukaa mmoja wenu, asijaribu kubweteka mmoja wenu, asijaribu kufanya uvivu mmoja wenu, an talabi riziki, kutokamana na jambo la kutafuta riziki. Wayaqulu, na aanze kusema, Allahumma rabbi ruzukni, ewe Mola wangu mlezi nipe riziki. Wa antum ta'lamun, na nyinyi mnajua, anna samaa, hakika ya mbingu ya Allah, la tumtiru dhahaban wala fidda, hainyeshi dhahabu wala fedha. Umari aliwatimua wale watu ndani ya msikiti, akawaambia kwendeni mkatafute riziki. Unaona, baadhi ya watu wanaelewa makosa jambo la kumtegemea Allah jalla fi'ula. Watu wanaelewa makosa jambo la kutawakali kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Mas'ud anasema, hakika yangu mimi namchukia mtu ambaye kwamba anayekaa hana shughuli, hajishughulishi na mambo ya dunia wala hajishughulishi na mambo ya akhera. Yeye amekaa tu, kila unapomuona amekaa, hayupo kwenye mambo ya dunia wala hayupo katika shughuli za akhera. Ibn Mas'ud anasema mtu huyu mimi namchukia. Mfano mzuri Sheikh wa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, hadithi iliyopokewa na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Mtume anasema, Law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkuli larazaqakum kama yarzuqu at-tayra taghdu khimasa wa taruhu bitana. Mtume anasema lau nyinyi Waislamu, lau nyinyi wanadamu mnamtegemea Allah ukweli wa kumtegemea, hakika ingewapa riziki kama mfano anavyompa riziki ndege. Anatoka akiwa na njaa, akirudi jioni ameshiba, amebebea wanawe chakula. Chukua huu mfano wa ndege hapa. Ndege huyu lau kama engekaa kwenye kile kijumba chake akasema, ewe Mwenyezi Mungu, mimi sina makosa, sikuasi, nataka riziki inifate hapa kwenye nyumba yangu, engepata riziki ndege yule? Hapana, bali aliamua kutoka yule ndege. Kule kutoka kwake sasa ndiyo kumtegemea Allah pamoja na kuchukua sababu. Ili Allah akupe, toka ukatafute, sio ukae ndani ya nyumba Allah atakuletea. Atakuletea kitu gani? Chukua mfano wa ndege, hii ni elimu tosha. Hawezi kukaa kwenye nyumba yake, anajua mimi nina watoto, lazima nitoke nikatafute riziki. Kule kutoka ndiyo sababu Allah anampa riziki, anashiba, anawaletea watoto wake chakula. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema waman yatawakkal ala Allah, na yule ambaye atamtegemea Allah fahuwa hasbuhu, basi Mwenyezi Mungu anamtosha. Hii ni Suratu Talaq aya nambari 3. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.